Tatizo la upungufu ama kukosekana kabisa kwa maji safi na salama kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao maeneo yao yamepitiwa na miundombinu hiyo litakwisha kwa asilimia kubwa kuanzia mwishoni mwa wiki hii kufuatia mitambo ya Ruvu juu na Ruvu chini iliyokuwa inakarabatiwa kupanuliwa na kuwashwa rasmi.
Kaimu mwenyekiti wa bodi ya shirika la maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam DAWASA, Profesa Felix Mtalo ameiambia kamati ya bunge ya mahesabu za umma wakati ilipotembelea miradi ya maji ya shirika hilo ukiwemo mitambo ya Ruvu juu na Ruvu chini kujionea ukarabati na upanuzi uliofanyika kwenye mitambo hiyo. Profesa Mtalo amesema Jumamosi wiki hii mitambo hiyo ambayo ilizimwa kupisha ukarabati na upanuzi itawashwa rasmi na hivyo kuwezesha wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam ambao miundombinu ya maji safi na salama imepita kuanza kupata maji kwa uhakika, ingawa kwa wananchi wa maeneo ya Temeke tatizo hilo litaendelea hadi mradi wa maji wa visima virefu vya Mpera utakapokamilika.
Walipe bili zao za maji ili mradi uweze kujiendesha. Sasa mradi huu unahitaji umeme, mradi huu unahitaji wafanyakazi, unahitaji dawa ili tupate maji salama. Sasa kama wananchi tutatumia maji bila kulipa bili, tutakuwa tutashindwa kuwawezesha wenzetu utekelezaji wao.
Wengi walioko huku sehemu za Kimara kuanzia Kibaha mpaka mjini na walio kuanzia Bagamoyo mpaka mjini, maji ni mengi. Wale ambao wanahitaji maji sasa wanaombwa waje wajiandikishe wapate maji, walipe, wapatiwe maji. Kwa hiyo tunaongeza na tuna malengo kama alivyosema mkubwa wa DAWASCO kwamba sasa hivi tunataka kabla hujafika mwisho wa mwaka tuwe tumeshaweka watu zaidi karibu 400,000 wawe kwenye payroll.
Ambao changamoto kubwa kwao ni madeni, hasa kwenye taasisi za serikali. Wanadai jeshi pesa nyingi, wanadai kwenye mahospitali, wanadai kwenye polisi. Kwa hiyo nitoe wito, na juzi rais wetu amesema pale, ametuambia kuhusu TANESCO walipe madeni na kwenye maji walipe madeni yao. Taasisi zinadai madeni makubwa, mabilioni ya shilingi wanadai, wametuambia kwenye taasisi tofauti tofauti.
Kuwashwa kwa mashine hizo kwenye mitambo ya Ruvu juu kutawezesha mtambo huo sasa kuzalisha maji lita milioni 196 kwa siku kutoka milioni 82 zinazozalishwa hivi sasa, na kwamba ili kumaliza tatizo la upatikanaji wa maji safi na salama jijini Dar es Salaam, licha ya miradi inayoendelea kutekelezwa hivi sasa, zaidi ya shilingi trilioni 1.7 zinahitajika zaidi. Mimi ni Faraja Kiongole, Channel 10, Dar es Salaam.